Majina naitwa Diana Simon Laizer, ni mwanzilishi wa tuzo zinazofahamika kama Consumer Choice Awards Africa. Awali zilifahamika kama Tanzania Consumer Choice Awards. Tuzo hizi zilianzishwa hapa Tanzania mwaka 2019 kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa miaka miwili ya kwanza ikafanyika ikiwa kama Tanzania Consumer Choice Awards, na kufika 2021 tuzo hizi zikabadilika na kuwa Consumer Choice Awards Africa. Kwa hiyo ni mwaka huu tunafanya ni mwaka wa tano. Kwa hiyo ni mwaka mkubwa sana kwetu kwa sababu ni maadhimisho ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa tuzo za chaguo la mteja. Ni washukuru sana waandishi wa habari kwa sababu katika miaka yetu hii mitano mmekuwa na sisi pamoja kuanzia tulipoanza safari yetu mkipeleka habari sahihi. Lakini kikubwa ni nini? Kikubwa ni kwamba tuzo hizi zinamthamini mteja na kuamini kwamba mteja ndio msemaji mkuu na mwamuzi mkuu katika soko. Mteja ndio anayeipa nguvu kampuni kuendelea kuwepo, na mteja ndio anaipa morali ya kusema kila siku kampuni ifikirie na kubuni kitu kipya. Kwa hiyo kwa nini tumempa nguvu mteja? Kwa sababu tunaamini kuwepo kwa hizi tuzo kumeongeza chachu kwenye soko la makampuni, kuongeza ubunifu na kuongeza ushindani. Lakini mwisho wa siku kuwepo kwa tuzo hizi kumepelekea chachu ya kuongeza ubora katika huduma na bidhaa, ili mwisho wa siku kampuni iweze kusimama na kusema mimi ni chaguo la mteja. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mmeplay sehemu kubwa sana katika kufikisha habari hususan kwa wateja kuhusu nguvu yao na thamani yao kwa kupitia tuzo hizi. Tunasema asante sana. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 2023 zoezi la upigaji kura litaanza rasmi. Tulianza mchakato mwezi wa 6 ambapo tulizindua rasmi tuzo hizi, ambapo baada ya uzinduzi kilifika kipindi cha mapendekezo, yani online nomination mwezi wa 6. Baada ya online nomination tulipitia michakato ya ndani tukishirikiana na TanTrade, kwa sababu sisi tunaubia na serikali kupitia taasisi ambayo ni TanTrade inayosimamia mamlaka ya maendeleo na biashara Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia TanTrade tuliweza kufanya michakato ya ndani na judging expert wa biashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majina yaliyopendekezwa yanaendana na soko ambavyo lipo. Baada ya kupitia michakato yetu ya ndani tukaingia pia kwenye kipindi cha maandalizi, lakini sasa tuko tayari kurudi kwenye umma na kuendeleza mchakato ambao tayari umeanza.
Naitwa Frederick Bundala Skywalker, founder wa Simulizi na Sauti, ni partner wa tuzo hizi. So tofauti na makampuni kujitangaza kwenye platform zetu, tuna package ambayo tunaita Notes Board. Hii Notes Board ni sehemu ambayo makampuni yanaweza kujiuza kwa dakika chache, dakika 5, 4, 6 na kuelezea products zao. So kupitia mchakato huu hapa ni kwamba tunatoa hiyo fursa kwa makampuni kuzungumza na wateja wao. Kama ambavyo unafahamu kwamba hizi ni tuzo za watumiaji, wateja wao wenyewe kabisa. Kwa hiyo moja, kuongea nao moja kwa moja kupitia kwenye studio zetu ama sisi wenyewe tunawafuata studio na wanaofuata ofisini kwao, au pia kutumia hii nafasi kuongea na wateja wao kwamba wako kwenye mchakato huu wa kura na kuwashirikisha ili waweze kuwapiga kura, kwa sababu at the end of the day hizi ni tuzo ambazo kwa asilimia 100 tuseme au nyingi zaidi ni kura za watumiaji wao wenyewe. Wao ndio wanaamua kampuni gani na huduma nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia platform yetu ambayo ni kubwa sana, subscribers zaidi ya 1,120,000 YouTube, 1.1 milioni Instagram, na tuna website yetu au blog yetu www.sn.co.tz na platform zingine za mitandao ya kijamii. Uhakika wa kuwafikia wateja wengi kwa wakati mmoja ni mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Okay. Asante Diana. Kwa majina naitwa Alex Mzanda kutoka Auditax International, ni Information System Auditor, mkaguzi wa mifumo, na sisi kama independent verifier wa ili zoezi tunasimamia kuhakikisha credibility na assurance kwamba uaminifu, lakini pia uhakika wa hizi kura ambazo zitapigwa.
Kwa hiyo tunachukua majukumu ya kusimamia zoezi zima la upigaji kura, lakini pia kuchakata zile kura ili kwa ajili ya kupata mshindi. Kwa hiyo tunataka tu kuwajulisha watu kwamba tunawapa wito wa kushiriki kwa wingi kwenye kupiga kura, lakini pia kura zitapigwa kwa njia ya elektroniki, yani kwa njia ya internet. That is kwamba kabla ya mtu kupiga kura utahitajika kutoa barua pepe yako. Ukishaingiza barua pepe, system itakutumia tovuti au link kwenye email yako. Kwa hiyo utaenda kugusa hiyo link, itakudirect kwenye peji ya kupiga kura.